Habari watoto wazuri, hamjambo, mko poa? Kwa majina naitwa Angel Charles. Leo nina hadithi nzuri kutoka kwenye Biblia. Najua wengi washamsikia Samweli. Sasa leo ngoja nikwambie kilichomtokea. Hapo zamani katika mji palikuwa na mtu atokaye katika mji unaitwa Rama. Huyo mtu alikuwa anaitwa Elikana. Naye Elikana alikuwa na wake hao wawili, mmoja Penina na mwingine Hana. Penina alikuwa na watoto ila Hana alikuwa hana mtoto, alikuwa Mungu amefunga tumbo lake. Basi kila mwaka walikuwa na tabia kwenda hekaluni kwenda kumtolea Mungu sadaka. Wale mke Hana alikuwa yuko radhi kumpa Mungu sadaka kamili. Basi siku moja Hana alikuwa amesononeka sana moyo, alikuwa hali kwa sababu hakuweza kupata mtoto. Mumewe alimuuliza, mke wangu Hana, una nini? Kasema, kila siku naenda hekaluni namuomba sana Mungu, ila sijawahi kupata mtoto, natamani sana mtoto. Naye mumewe alimtia moyo. Siku Hana alienda hekaluni na kulia sana. Siku moja Hana akazaa mtoto aitwaye Samweli. Wakati Hana anasali kule hekaluni, alikumbuka alimwahidi kuwa akizaa mtoto atamtolea Mungu sadaka kupitia yule mtoto. Basi ilipofika siku ya kwenda kutoa sadaka, Samweli alivyoacha kunyonya maziwa alipelekwa hekaluni, kwa sababu Hana alimwahidi Mungu kuwa akishazaa mtoto atatoa sadaka kupitia yule mtoto. Basi Samweli alikuwa anaishi hekaluni na Eli. Siku Samweli alikuwa amelala usiku, Mungu akamuita Samweli. Mara ya kwanza Mungu alimuita Samweli, Samweli. Samweli alimfuata Eli akasema, naam, nimekuja kwa sababu uliniita. Samweli alimwambia, nenda kalale, sija kuita. Samweli akaenda kulala. Mara ya pili Mungu alimuita Samweli akasema, Samweli. Samweli akaamka na kumfuata nabii Eli akasema, mimi mtumishi wako nimekuja kwa sababu uliniita. Nabii Eli akasema, kalale, mimi sijakuita. Naye Samweli akaenda kulala. Mungu akamwita kwa mara ya tatu. Alirudi tena kwa nabii Eli akasema, nimekuja kwa sababu uliniita. Nabii Eli alikumbuka kuwa Bwana alikuwa anamuita Samweli, kwa sababu Samweli hakujua, kwa sababu bado hakumfahamu Bwana. Basi naye Nabii Eli akamwambia, ukienda kulala, ukisikia mtu akikuita tena, mwambie hivi, nena Bwana, maana mtumishi wako anakusikia. Basi Samweli alienda kulala. Unajua kilitokea nini? Sikiliza sasa. Mungu akamuita tena Samweli. Samweli akajibu vile vile, nena Bwana, maana mtumishi wako anakusikia. Mungu akamwambia Samweli, unajua watoto wa Nabii Eli ni wahalifu sana, na pia baba yao nilimwambia bali hakunitii. Samweli alisononeka sana, aliwaza, nitaendaje kumwambia nabii? Basi alilala akaamka asubuhi. Nabii Eli alikumbuka, akamwita Samweli, Samweli, njoo. Je, Bwana alikwambiaje usiku ule? Usinidanganye, maana Bwana hapendi uongo. Basi Samweli hakuwa na namna, alibidi alimwambia Nabii Eli kwamba Bwana amenituma ya kuwa mwanao hajui neno la Bwana. Basi Nabii Eli kilimuuma sana. Na wewe mtoto mzuri umpendee Bwana, na kushauri kuwa penda sana kumtii, maana Mungu naye anapenda watoto wale ambao hutii na kuwaheshimu wakubwa zao na hata yule mdogo. Nikwambie kitu, utii ni kitu kizuri sana. Sasa penda sana kuheshimu wazazi wako wanachokuambia. Basi mtoto mzuri ambao umpendaye Bwana, hapa ndo mwisho wa hadithi yetu nzuri. Natumai umeipenda. Hadi siku nyingine, kwa heri.